Naye mapenzi kilazima.
Huyo huyo mjomba wake, kaka wa mama yake.
Huyo huyo mjomba wake, kaka wa mama yake, akawa anafanya naye mapenzi kilazima, anafanya naye mapenzi kilazima.
Aise,
Yule sasa hamna sehemu ya kwenda. Hamna sehemu ya kwenda pale, ndo anasomeshwa, ndo yupo about darasa la 7. Mjomba wake anafanyaje? Anafanya naye mapenzi kilazima. Almost karibia anakwambia kila siku. Yaani mjomba wake amelala na mke wake, lakini anaamka anamfuata chumbani. Basi yule akavumilia mpaka alipomaliza darasa la 7. Alipomaliza darasa la 7 akasema kwamba sasa hivi liwalo na liende kuwa naenda kuishi na nani? Na baba. Babake akamwambia bado kiuchumi hayuko vizuri, na mjomba akakataa. Sasa hizo kumbuka mjomba ana advantage naye zaidi ya 2. Yaani anamlea lakini ndio hivyo ameshamfanya kama mpenzi.
mpenzi.
Kwa hiyo mjomba tena kukubali yule kuondoka kukaa kwa baba yake hataki, na pia anataka iwe secret ya vile vitu alivyokuwa anafanyaje anamfanyia. Form 1 akasoma huko huko Tanga. Baada ya kufaulu akawa anaenda shule anarudi. Swala ni hilo hilo linatokea. Swala ni hilo hilo linatokea. Alipofika form 2 akafeli. Ndio kile zile stories za form 2 ukifeli una
Unarudia ukifeli mara pili nyumbani.
ehe. Akafeli temu ya kwanza na vitu vilimfanya pia akafeli ile tabia ya anko wake kumfanyia vile vitendo, akawa tayari ni mtu ambaye kama kashajua vitu vingi kabla ya muda. Kwa hiyo hata si tu na mjomba, hata watu wa vijana wa mtaani anakwambia ikawaga ndio tabia yake, yani ile michezo anaipenda.
Yeye mwenyewe Viki.
Ehe, yeye mwenyewe. Yaani kuna ulimwengu akawa ameshafunguliwa. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo, ndio michezo yake.
Lakini chanzo cha kumharibu ni mjomba.
Mjomba ndo alianzisha hiyo michezo. Basi akawa shule anaenda ndio, lakini ana mambo yake tayari. Kichwa kishaingia mambo mengi. Akafeli mara ya kwanza akarudishwa. Mara ya pili alipofeli akaambiwa kwamba akae nyumbani apelekwe shule nyingine. Yaani akaanza shule nyingine kidato cha kwanza. Yeye akang'ang'ania kuja Dar es Salaam kwa babake. Akang'ang'ania akaja kweli kwa babake. Alafu kuja kwa babake, yani ni mtu ambaye tayari alishakuwa na tabia fulani ambazo sio nzuri. Yeye anakuambia honestly alikuwa tayari ana tabia ambazo sio nzuri.
Na tayari hapo amekuwa. Kwa sababu kama amerudia mara mbili na amefeli zote, maanake angetakiwa awe form 4 amemaliza.
Ameshakuwa amerudia mara ya kwanza, amefeli ile nyingine, amefeli tena. Kwa hiyo alikuwa ashakuwa binti anakwambia, ashakuwa msichana tu. Basi akatoka huko akaja kwa babake. Kuja kwa babake, saa hizo sasa yeye na mama yake wakawa wanajibishana kwa sababu kwanza alishakuwa si tena mtoto mdogo wa kumpeleka peleka resi kama vile. Kwa hiyo ikawaga ni mgogoro sana yeye na mama yake mlezi. Mama mlezi ana mapungufu yake, it's okay, na yeye akawa tayari ana mapungufu yake kwa sababu ya zile tabia zake. Mwisho wa siku akaona hata kwa baba hawezi kukaa. Kukaa kwa baba anagandwa gandwa na yaani si unajua mtu binti akishakuwa na mambo yake na upo chini ya uangalizi, lazima tu utakorofishana na wazazi kwa sababu unajiona kila kitu unaweza yaani hakuna mtu wa kukuelewesha kitu. Kwa hiyo kile kitu kamfanya akaondoka nyumbani, akawa anaishi na marafiki zake Tabata. Akawa anaishi tu na marafiki zake Tabata, anaishi na marafiki zake, yani wanakaa ghetto. Biashara zao ni zile biashara za kufanya kazi kwenye pubs, kwenye bar hivyo. Yeye naye akawa anapenda vitu kama vile, yani zile tabia za yani amsha amsha kama hizo za maisha, mara ana kazi bar, mara wapi, mishemishe, yani wadada wale wa town. Akakuwa a kind of that person. Hiyo inakuwa kama anakuambia ilikuwa kama 2016 hivi. Akaanza kujichanganya, kujichanganya. Sasa wale wanaenda tu wanamwacha yeye ndani. Mwisho wa siku akawa anaenda naye, wanaenda wanafanya naye kazi bar, wanafanya naye kazi hivi na vile. Akipata mteja watu marafiki zake wanamshawishi. Nakumbuka hakuwa mgeni kwenye chochote. Yeye naye tayari alikuwa ana tabia yake upo kwenye damu yake. Kwa hiyo kuondoka na mwanaume huyu, kuondoka na huyu kawaida. Ili mradi wanakaa ghetto, maisha yanaenda. Finally akawa ndio hivyo, tabia ndio hiyo hiyo, tabia ndio hiyo hiyo. Mwisho wa siku akawa hata auzi tena. Wanaenda tu sehemu na marafiki wanakaa, wanapata bia mbili tatu, mteja akija kama ni wa kwenda kulala, kama ni go and return, wenyewe wanajua. Mwisho wa siku akawa amepanga kwake. Alipanga somewhere else kunaitwa Mwanagati. Akawa kwa hiyo anakaa kwake, lakini tabia ndio hiyo hiyo ya kuninilia, kuuza mwili.
Kuuza mwili.
Yaani ni kuuza mwili ile ya kidigitali. Sasa hivi watu wanauza mwili kwa ma Instagram nini, kwenye mitandao, sio ile ya kusimama barabarani umeshikiza kiuno, hakuna. Unakuta tu watu wanazagaa zagaa baa. Si kila anaenda baa anajiuza, lakini most of them yani mtu unakuta tu amekaa anaangalia nani wa kujigongesha. Yaani hivyo hana kazi maalum, yani ndo anatumia eneo hilo kwa ajili ya shughuli kama hiyo.
Mm.
Akawa amepanga kwake Mwanagati. Hapo amepanga kwake Mwanagati, sasa zile tabia za kwamba wakikaa wenyewe wasichana wanafanyana vitu vyao hivyo, zile tabia za kusagana, kwa sababu wanakaa geto wanarudi wamelewa hivi na vile, kwa ile michezo akawa nayo. Sasa akawa ameshajitenga na wale, amekaa zake Mwanagati ametulia. Sasa hiyo baba yake yupo huko bado Tabata, anakaa Tabata baba yake na huyo mwanamke wake. Anakaa huko Mwanagati, ikifika usiku watu wanakaa ndani mchana mzima, ikifika usiku anatoka, anaenda kutega sehemu. Anapata bwana hivyo sponsors, sijui nani analipa kodi, kwa sababu Viki pia ni mrembo wake, ni mzuri. Mtu analipa kodi hivi na vile. Mwisho wa siku akapata mwanaume, yule mwanaume akawa yuko serious. Anafanyaje? Anampenda, anamfanyia kila kitu, yani anamlipia kodi, anakurukaruka. Ikaisha aka concentrate na nani? Na yule mwanaume. Amekaa na yule mwanaume, anakwambia huyo mwanaume alimpenda sana mno. Alikuwa anampenda to the maximum. Alikuwa anamjali.
Mwanamke ndo alikuwa akimpenda mwanaume au mwanaume?
Mwanaume alimpenda sana Viki, na Viki mwisho wa siku alikuwa anampenda kweli yule jamaa yake. Wakabahatika kupata mtoto. Mtoto amekuwa kama tayari amepata ujauzito, amelea ujauzito under care, amepangiwa nyumba nzuri, nyumba nzima, anaishi na huyo mtu analea ujauzito.
Mm.
Wamelea ujauzito mpaka amejifungua. Amejifungua, amekaa kama miezi miwili mitatu.
Mm.
Sasa Viki kilichokuwa kinatokea, kuna michezo mingine alikuwa nayo ambayo yule jamaa yake alikuwa haijui. Yaani alikuwa ni mtu ambaye kama yupo addicted na kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Viki huyo.
Ehe. Yaani ndio ilikuwa michezo yake mingine.
Mhm.
Yaani ana hiyo yupo addicted na masuala ya kusagana, na pia ni mtu ana entertaining sana kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Na hakuwahi kumwambia yule mwanaume amezaa naye. Kwa hiyo yupo na mwanaume wake ambaye tayari ni baba wa mtoto, kashajifungua, imepita miezi kama mitano anaishi naye kabla hata ya kujifungua, yani kipindi chote yupo na mahusiano naye, kumbe ana watu wake special ambao wanaonana wanafanya hilo tukio. Lakini bwana yake anamuona tu ni manzi mstaarabu, ni manzi tu mpole, anaelekezwa, anaelewa hivyo. Lakini kumbe yeye Viki ana watu wake. Na anakwambia haiwezi pita week bila kwenda kufanya hilo tukio. Anakwambia isipita hata hilo swala la kusagana inaweza ikapita, lakini hilo swala la kwa mpalange haliwezi pita. Wiki haiwezi ikapita.
I see.
Yaani haiwezi kaa. Kwa hiyo akawa na watu wake ambao kabisa wanajua huyu mtu sasa hivi ana jamaa yake wametulia, wana maisha yao vizuri. Akinipigia simu mimi nachukua oda, naenda nashughulikia hilo swala na namaliza. Kwa hiyo Viki akawa anaishi kwenye huo uongo, anaishi kwenye hao makucha, yani hivyo. Na by that time Viki alikuwa anapatana sana na mama zake wakubwa, wajomba wengine alikuwa anapatana nao.
Mm.
Yaani upande wa mama yake alikuwa anapatana nao zaidi. Yaani sio kama mama yake alivyotengwa, yani naye akawachukia, yeye alipatana na mama zake wakubwa na mama zake wadogo. Ikafika point hata kwa babake anaenda anakaa wiki. Huyo mama yake ambaye walikuwa wanakorofishana sana ndiye alienda akampikia uzazi, kumkanda ile, huyo mama ambaye ni mke wa baba. Wakawa friends kwa sababu pia anampa mama hela, anamtumia baba yake hela. Huyo jamaa sasa ni mtu anatoa hela. Kwa hiyo na Viki naye anapeleka hela nyumbani, akienda Tabata anawapelekea vitu, baba anakuja anaona kwake, mama anakuja anaona kwake. Kwa sababu huyo mtu na mahari alishafanya process akatoa mahari. Sasa huyo jamaa yake alikuwa ni mtu anafanya mabiashara, ni mtu ako na mabusiness huku na kule, ni gentleman tu mmoja anafanya mambo zake.
Mm.
Sasa siku zote yani tabia, yani hata kama you having something unaifanya ni secret, kuna kwa kaka kuna shetani, there is a day utakamatika tu. Sasa muda mwingine ile status ya kutoka aende amwache mtoto, aende akafanye ile utumbo yake inakuwa ngumu. Na sasa hizo kumbuka mtoto ana mwaka mmoja. Mtoto ana kama miezi kadhaa, kama miezi 6, miezi 5.
Mm. Bado mchanga.
Bado ni mtoto mchanga.
Kwa hiyo hana pa kumwacha hana nini, akawa anaitaga labda mwanaume anaenda kwake, anafanya lile tukio. Kumbuka ni mtu watu ukiwa unalea mtoto mchanga, vile mimi nilisoma, vile mimi ninavyojua, mwanamke anatakiwa ukuwe msafi, ujiheshimu, usibemende mtoto in short.
Mm.
Kuwe na utaratibu wa baadhi ya vitu. Lakini yeye sasa so yani anaita tu, anafanya, wanaenda kwa mpalange humo ndani ambako bwana yake wanakaa naye. Yaani ikawa ndo mchezo, ndo mchezo, ndo mchezo, kwa sababu kashazoea, yani hawezi kukaa. Basi siku moja huyo mwanaume wake akawa haeleweki, yani muda wa kurudi kabisa wapi? Kazini. Mara anakuja, mara haji, mara anakuja, mara haji, mchana, mara leo haendi kazini. Kwa hiyo ikawa inampaga tabu ile hali. Kwa hiyo yani hata kama mume wake ameenda tu mazoezini, yani ana riski kumpigia mtu simu aje kwake, na anajua tu labda mume wake kaenda uwanjani pale. Lakini kwa sababu ule kile kitu kinamfanya kama mvuta sigara. Unajua mvuta sigara ni hata mnaweza mkawa mnazika hapo, akazunguka hapo akavuta sigara. Yaani hawezi kukaa, yani ile hamu ikishampata. Na yeye ndio hivyo hivyo.
Mm.
Basi baada ya muda kwenda, muda kwenda, yaani alikuwa ananusurika sana, anakwambia. Yaani ananusurika, muda mwingine mume wake anarudi, huyo mtu yupo humo ndani, labda yupo chumba kingine na mume wake amesharudi.
Mm.
Huyo mtu anakaa humo ndani mpaka yeye amzuge bwana wake, hata bwana wake ingie kuoga ndo anaenda kumtoa. Yaani ilikuwa ina riski sana. Yaani ni michezo alikuwa anafanya ya riski sana, yani kukamatika nje nje. Lakini tayari ule ushetani upo. Anaogopa, ni riski, lakini ndio hivyo. Basi mwisho wa siku mtoto alivyokuwa kuwa akawa hawaleti tena, akawa kuna guest jirani anaendaga. Sasa watu wanamuonaga tu mtu anaingia na mambo yake anatoka, yani si wanastiri sura hivyo. Sasa mwisho wa siku akajaga akapataga jamaa mwingine eneo hilo hilo la Mwanagati ambako alikuwa anakaa. Akampata mshikaji tu msela amepanga chumba chake kimoja cha kawaida tu anakaa.
Mm.
Akawaga sasa ndo anafanyaga na ile michezo. Sasa ule mshikaji kumbe anatangaza. Yaani hawaambii kila mtu, lakini kuna wale wanawake, yani si unajua wale washikaji zake, yani mshikaji wake wa nguvu.
Mm.
Anakuwa anamwambia kwamba unamjua mke wake jamaa fulani, kwa sababu jamaa alikuwa anafahamika kwa sababu alikuwa na uwezo.
Mm.
Unajua ule jamaa ule demu fulani mimi namkazaga hivi na hivi. Yaani anaongea kwa kuproud kwamba yule mwanamke yenyewe mnamuona mzuri hivi, lakini mimi nafanyaga naye hivi na hivi, anamwambia rafiki yake. Siku zote hata wanaume wako na umbea, believe it or not. Ukimwambia mtu kitu naye atataka kwenda kumwambia mtu mwingine, usiseme kama nimekwambia, lakini ndio hivyo. Usiseme lakini nimekwambia. Sasa ikawa ipo hivyo, yule jamaa akawaga anamhadithiaga rafiki yake kwamba yule demu usimuone hivi hivi na hivi, mimi hivi na hivi. Sasa ukitaka kuamini, siku akija ghetto mimi nitakupigia simu. Nitakupigia simu ufanyeje? Uje ushuhudie. Yule mwanamke kweli anaingia huo mtaa wa pili, anaingia kwa mshikaji. Mshikaji kumbe ashampigia jamaa yake simu, wanachungulia kwa dirishani. Yaani anaacha kabisa kinafasi kwenye pazia, yaani anatega kabisa, anamwambia kaa sehemu fulani nimeshafungua pazia. Yule manzi anaenda kule anafanya vile vitendo, kumbe anaona yaani watu ule jamaa anamchoreshaga. Kwa hiyo ikawa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo.
Mm.
Anaenda anafanya mambo yake, lakini watu ule mshikaji ambaye ndo anampeleka huko kwa Mpalange anahitaji marafiki zake kama wawili watatu, njooni mshuhudie kama ule, kama sio kweli mimi namfanyaje? Namfanyaga hivi. Sasa yule manzi tu anaenda. Siku zote hata mwanamke mtu akifanikiwa kukupata mwanaume yeye ana proud. Kwako inakuwa ni aibu, lakini yeye ana proud, anaambia wana hivi hivi na vile. Basi sasa huyo jamaa, huyo mshikaji wake umokwao anakuambia kukua kuna kama sehemu ya kufanya fanya mazoezi kama gym hivi. Kwa hiyo huyo jamaa ni mtu ni huyo bwana yake ni yule kijana tu anakuaga ni mtu wa watu. Kwa hiyo vijana vijana wakiomba kwenda kufanya mazoezi kwake wanaingia getini, vifaa viko tu hapo nje ya geti, wanafanya nini? Mazoezi. Sasa kuna siku dogo mmoja akawa anamwambia bro, mimi kuna kitu nimekisikia kuhusu waifu wako, utakionaje? Mimi kuna kitu nimefanyaje nimekisikia. Akamwambia unamkumbuka jamaa fulani? Ana anamhadisia kuhusu mshikaji. Anamwambia kuna jamaa fulani anakujaga uwanjani mnachezaga naye mpira hivi hivi na hivi unampata. Akamwambia yule jamaa bwana inasemekanaga anamkataga mkeo, na sio tu kumkata, anampelekaga kwa Mpalange. Na kuna washikaji wawili waliokuja kusema kwamba yule atamchoresha kwa watu wengi zaidi. Yule jamaa akasikitika tu kawaida, kwa sababu ni mpenzi wake. Akasikitika tu, yani vile una imagine vile kumeenda.
Akasikitika tu afu akamwambia it's okay. Huyo jamaa mmoja huyo ambaye mmoja alihadisiwa ana mpenzi wake. Akaenda akamwambia mpenzi wake wa kike, akamwambia leo nimeshuhudia mke wa huyo jamaa wake alikuwa anaitwa Amani, lakini alikuwa anamuitaga Amani. Anakwambia. Sasa huyo akana anamwambia, mshikaji wangu leo kanichoresha, nimemwona kabisa mke wa Amani anafanywa kitu fulani na mtu fulani. Sasa yule manzi akaona mambo atakuja kuwa magumu, akaenda akamwambia yule Viki. Akamwambia wewe inasemekanaga kwamba una mahusiano na mtu fulani. Hakumwambia kabisa wewe sijui umechoreshwa unaonekana au nini. Akamwambia tu inasemekana una mahusiano na mtu fulani, acha mahusiano naye, mume wako akija akijua itakuwa ni balaa. Hakumwambia kwamba nimeambiwa unaonwaga hivi hivi na hivi. Basi mambo yakaendelea. Sasa ile story kama unavyojua, yule kila siku anatakaga watu washuhudie ile tukio anavyobidua bidua mke wa mtu, haya anaona ni sifa, na kwa sababu kweli yule Viki ni mzuri na ni mtu amepangiwa nyumba geti kali kama hivyo. Kwa hiyo yani anaona ni proud fulani. Kwa hiyo kila siku anaongeza watu wa kuwapigia simu kuja kuona. Na taarifa zinaendelea kumfikia mume wake. Siku mume wake yupo zake kazini, yeye katoka kamwacha mtoto nyumbani na msichana wa kazi, kaenda kwenye ile nyumba, kwenye ile geto la huyo mshikaji. Mume wake tayari kijana mmoja ambaye naye anapigiwaga simu siku ya tukio, kaenda akamchukua mume wake, mume wake katoka kazini na marafiki zake. Wametoka na gari, unaambiwa wamefika nyumbani, wamemkuta msichana wa kazi. Ile msichana wa kazi anataka kumpigia simu dada, sijui shemeji karudi, akaporwa simu. Wakaanza mguu kwa mguu kwenda kwenye nini? Kwenye ile nyumba. Asilimia kubwa anakwambia mume wake alikuwa amini hilo tukio. Yaani alikuwa amini kabisa hicho kitu. Ameenda sasa, tayari wapo na mtu mmoja, msaliti mmoja ambaye ndo ameenda kufikisha taarifa. Yaani katika wale vijana ambao wanapigiwaga simu njoo muone, yeye ndo ameenda kufikisha taarifa. Basi akiwa hana hili hana lile, swala linaendelea, watu wameshachoreshwa kidirishani, wengine wameshafika. Bwanake naye akafika, akakuta watu wanachungulia. Naye akakaa pembeni akachungulia. Sasa watu walivyokuwa wameconcentrate kuangalia hiyo show humo ndani, hakuna hata aliyejua kwamba hao waliokuja na mume wake yupo. Watu wakaendelea kuchungulia. Mume wake akachungulia akaona lile tukio kama lilivyo
Mke wake anafanya mapenzi kinyume na maumbile.
na maumbile. Na kijana ambaye yani yeye huyo kijana ni wale vijana anamwambiaga brother buku, brother sigara basi 200. Anampeleka mke wake kwa mpalange. Alizimia pale pale. Huyo Amani alizimia pale pale. Yaani aliona tukio ambalo hakulitegemea. Alizimia pale pale, marafiki zake wakambeba. Sasa ndo wale kule ndani wanajua kwamba wanafanyaje? Wanaonekana. Kipindi hicho ndo mtoto kama ana mwaka mmoja na miezi miwili, Viki anakwambia. Jamaa akazimia, marafiki wakavunja mlango akaingia kwanza kutaka kufanyaje, kumpiga yule jamaa. Na wakamchukua rafiki yao akamweka kwenye, wakaenda wakachukua usafiri wakamweka rafiki yao wakaondoka naye. Mwanamke sasa anahaha. Anahaha. Analia, mashemeji wanamtukana. Yaani mashemeji ambao mume wake anamwambiaga mke wangu pika chakula, kuna mashemeji zako wanakuja kula chakula cha jioni, wanamuheshimu, yani wanamuona shemeji, yani wafanyakazi wenzie. Wamekuja kuona tukio kama lile. Mwanamke sasa ndo anapagawa, Viki ndo anapagawa, anahangaika huku na kula, analia, afanyeje afanyeje. Anamwambia basi shemeji yake mmoja basi akamchukue mtoto amletee, yeye aondoke wapi? Kwa baba yake, asubutu kurudi nyumbani. Hapo mgonjwa bado kazimia. Alilazwa, anakwambia alilazwa kama siku mbili. Pressure ipo juu, madripu, yule mwanaume. Mwisho wa siku akazinduka akarudi nyumbani akamkuta mtoto yupo na msichana wa kazi, kwa sababu ile Viki hakusubutu kwenda kwa mume wake. Hakusubutu kwenda kwa baba yake, yani alijua simu itapigwa, kwa hiyo akawa amerudi kwa rafiki yake mmoja. Yupo huko anapata mawazo, anapata mawazo, anapata mawazo. Mashemeji wamekaa kwake, wamekataa mtoto afanyeje achukuliwe. Yeye anahaha, anahaha. Sasa kwa marafiki nao huwezi kujikimu na mtoto ni mdogo, anahitaji huduma ya kufanyaje? Ya kunyonya. Basi yule alivyoruhusiwa akampigia simu. Akamwambia mke wangu rudi nyumbani, mtoto hajanyonya, rudi nyumbani ameshaisha. Viki akawa anaogopa kurudi, akamwambia basi mimi nampigia baba simu namuelezea kila kitu ndo nije huko. Yaani yeye mwenyewe aongee kilicho tokea, kwa sababu anashangaa babake hajapigiwa simu, mamake hajapigiwa simu. Basi hamna tena cha kufanya, mtu anampigia simu rudi, mtoto hajanyonya hivi hivi na vile.
Rudi kweli hivyo hivyo kwa uoga, akawa anamnyonyesha mtoto na mashemeji sasa mashemeji wanamtukana jamaa, wanamwambia kwa nini mtoto kanunulia maziwa ya kopo? Mnywesheni maziwa na kopo, mwanamke achana naye. Lakini yeye tayari anampenda Viki. Na achilia mbali kumpenda Viki, tayari yani anahofia kuhusu mtoto wake, nani atamkea mtoto wake. Basi Viki anajiombelesha msamaha pale, mashemeji wakakubali kubali kishingo upande, akasamehewa, akaendelea kukaa na mume wake. Sasa alipokuwa yupo na mume wake, mume wake akawa anamwambia sasa, mbona wewe usingeniambia, mimi ningekuwa nakupeleka huko kwa Mpalange tu, mbona ukufanyaje? Hukuniambia. Yaani yule mwanaume anamwambia, yani wewe ulichokosea ni kwenda kufanya huko nje. Yaani mwanaume anaongea naye. Akawa anamwambia mimi nilikuwa naona utanionaje, sijui ni nini. Mume akamwambia basi rasmi kuanzia leo swala ni hilo moja, kama ndio shughuli ipo hivyo. Nimeshajua wewe urizikagi sehemu fulani. Wewe kwa Mpalange ndio unarizika, Mbezi uriziki. Kwa hiyo kuanzia leo hatuna ruti ya Mbezi, ni kwa Mpalange daily. Swala likaanza hivyo. Sasa ni lile swala likawa sasa ni too much. Yaani yule mwanaume akawa analifanya too much, kumbe ana maumivu, ana hasira.
Anafanya kwa hasira.
Anafanya kwa hasira. Yaani hata akimwambia sijui habari za Mbezi hamna, swala likawa yani limegeuka rasmi ni kwa Mpalange tu. Sasa ikawa paka hapo kila siku kila muda ambapo mtu akipatwa kaka anatoatoa macho ni kwa Mpalange.
Haikuwa mara moja kwa wiki, ilikuwa ni kila siku sasa.
Na tayari bwanake akawa kashaanza tabia kwa na kuchatichati na wanawake wengine kwenye simu, kitu ambacho hakikuwepo kabla. Yule anajaribu kubehave, yani kurudi kuwa kama mwanamke, lakini mume wake kwanza ile kumbembeleza bembeleza, yani hata useme sijui watu wanataka kufanya tendo wabembelezane, hamna. Yani hiyo ni kushika geuka, ni kwa Mpalange kijeshi.
Jeshi.
Yani sasa ikawa tayari amesha anakosa furaha, hana amani, hana nini. Yani ikawa sasa yeye mwenyewe anakwambia nimechoka, kwa sababu anaharibika sasa. Ile si mara moja moja, sasa ile ni kitu cha kila siku. Akawa anaharibika, anakataa. Mwanaume akawa anamwambia unakataa nini na wakati ndio michezo yako? Kwa hiyo ikawa ni kilazima paka wanagombana. Kwa hiyo akilalamika mume wake anamwambia unalalamika nini? Mbona kule nimekukuta unafanyaje? Unafanya. Basi imeendaenda imeendaenda, yule mtoto alivyoacha tu kunyonya, yule ikawa sasa ndo too much. Yaani anamfanya kwa makusudi, yani kwa hasira. Na yani yule binti anaendelea kuharibika. Mwisho wa siku yule akashindwa.
Viki.
Viki akashindwa kuendelea na nini? Na lile swala. Kwa hiyo ikawa ni ugomvi, ni ugomvi, ni ugomvi, ni ugomvi. Yaani suluhisho ni wewe, ni yeye atulie afanye ambavyo huyu mtu anavyotaka kwa muda anaotaka ndio waendelee. Yaani hata ile sijui kumuita mama fulani, sijui mke wangu, zikawa zimeshakufa. Yaani kama tu chombo cha starehe. Mtu anampigia simu, wewe anakuja hivi hivi na hivi. Anamwambia labda nenda nenda dukani, enda ukanunue hizo KY, sijui KY mafuta sijui nini. Nenda, unaogopa nini wewe? Wewe umekubu unaogopa kitu gani? Nenda kachukue hivyo vitu. Ile sijui mahaba ya kuleteana vitu ikawa imeisha kufa. Yaani ni swala tu hivyo. Mtoto alivyoacha tu kunyonya ndo yani yule jamaa akabadilika mazima. Mwisho wa siku akawa anagombana, anagombana, anagombana. Mwisho wa siku akamwambia Viki, ondoka, sikutaki. Sikutaki tena. Kumbe yani kipindi kile chote cha kumwambia sijui tuendelee kukaa ni nini, yule jamaa alikuwa anangoja mwanae aache kunyonya. Alivyojua tu mtoto amewacha kunyonya, akamwambia Viki, mimi sikutaki. Nenda na maisha yako, mtoto wangu niachie. Au kama unaondoka na mtoto usiwahi kunipigia simu uniambie sijui mtoto ana nini, sijui ana nini. Na kama unamwacha hapa nitamhudumia. Viki akang'ang'ania kuondoka na nani? Na mwanae. Mwanae wa kiume. Akaondoka akaenda kukaa kwa baba yake. Kakakaa kwa baba yake, kakakaa kwa baba yake. Hamna kinachoeleweka. Tayari sasa yani haelezei kilichotokea kwenye huo mtafaruku. Anawaambia tu kwamba mume wangu kabadilika, hanitaki, lakini hajaongea ukweli. Avorudi kwa baba yake hana tena maisha, maisha yakaanza ni yale yale ya kudanga sasa. Hiyo ni miaka hii, ni mwaka huu yani. Yani akaanza tena ile ruti za kwenda kudanga, kwenda kujiuza tena. Saa hizo ana mtoto na mwanaume kashamwambia ukiondoka na mtoto usiwahi kunipigia simu hata mmoja. Maisha yanaendelea, ni kudanga, maisha yanaendelea, ni kudanga, maisha yanaendelea. Na huko kudanga sasa, kumbuka swala linaenda tena sehemu mbili, Mbezi kwa Mpalange, Mbezi kwa Mpalange. Kwa hiyo ile tabia inaendelea kuingia ndani. Sasa ikawa yani ni wale mamanzi wanaingia kwenye yale magrupu. Kama sasa hivi unakuta kuna magrupu mengi sana kwenye social media, sijui la wasagaji, sijui la nini la nini, yote yupo anafanywa hook up, anaenda kukutana na wamama, wanasagana, wanafanyaje. Kwa hiyo ile tabia ndio inaendelea kufanyaje? Kuingia. Ikawa ndio kazi. Mwisho wa siku sasa, kwa sababu ni mzuri na muonekano wake wa nje unavutia, Na ni mpole kisu, yani kasura kake kapole, yani kamtu kapole. Ana mtoto anatakiwa alee, kuna hiki kuna hiki, atafanyaje? Akapata bwana ambaye alikuwa ni daktari. Yani ni daktari anafanya kazi Muhimbili. Ni daktari mkubwa. Hasa huyo daktari ana dispensari zake mitaani na maduka yake ya dawa.
Mm.
Akampenda, alikuwa hajaoa, ni mkaka tu. Anampenda. Akampenda, akampenda. Sasa na by that, na huyo mtu ambaye alimuacha mpaka sisi nikasikia yupo ndani analialia, ndio huyo mkaka ambaye tulikuwa tunamuonaga daktari anakujaga na matatizo ya kiafya.
Daktari.
Mimi nilikuwa nikimshirikisha, anampigia simu anamuuliza hivi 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 na hivi hivyo, na ndo alikuwa anakujaga tunamuona. Kwa hiyo alivyoachwaga ndo ule msononeko, yule jamaa akawa anafanyaje, anampenda sana yule Viki, akampeleka kozi ya kusomea, kozi fupi ya kuuza dawa, kugawa dawa hospitali. Akamfanyia kila kitu, anamnunulia vitu vya ndani. Ndio by that time ndio kipindi hicho sisi huyo manzi akiwa kwenye hayo maisha ndo alikuwaga anaga shobo na mtu. Yaani haongei na mtu, yani ni manzi fulani hivi classic. Si unaelewa? Ana mahusiano na mtu mkubwa. Hela ya uhakika ipo, uhakika wa kodi sijui ndio kipindi asemeshagi watu. Yaani hata akipita tu unaona yes, madam with a serious man anapita. Yaani unatambua uwepo kwamba yeye msupu amekuja, huyu manzi leo yuko, unatambua. Basi mwanaume akamfanyia kila kitu, kila kitu. Sasa by that time sisi tunamuonaga yuko na huyo jamaa, lakini vijana vijana hawaishagi kwake. Leo utamuona kapita huyu, leo kapita huyu, leo kapita huyu. Na huyo jamaa anakuja. So jamaa tuseme alikuwa ni kama blind kupenda, si unajua kupenda sana. Hivyo. Kwa hiyo akiwa anakuja unakuta na yenyewe ilikuwa ni riski, matukio yake tulikuwa tunayaonaga kwa sababu sisi ni watu waangalia movie sana na kila mtu ana udaku. Hiyo ni ukweli.
Mm.
Sasa ni watu sisi tunaangaliaga movie hata saa 8 saa ngapi. Kwa hiyo geti likiguswaga tu, udaku utataka tu usogeze pazia uone ni nani anapita. Kwa hiyo unakuta ananusurikaga sana, unakuta yupo ndani na mtu mwingine afu mtu ameshafika getini anapiga simu labda humo ndani geti lifunguliwe. Unaona watu wanakimbizana. Hiyo vitu bado alikuwepo anayo. Basi anaenda anafanya kazi kwenye hizo maduka ya madawa, achukue hela asiandikie ni yeye, yani hela hivi za hapa na pale nyingi, kwa sababu anafanya kazi kwa bebe.